Haya, leo tena katika za motomoto niko na moto moja hii hapa. Unaambiwa mwezi Disemba 2024 orodha ya wasanii 10 bora kwenye Boomplay Kenya iliyoongozwa na Jay Melody, msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Kwenye orodha hiyo wasanii wa Tanzania walichukua nafasi 6, ushahidi wa jinsi muziki wa Bongo Flava unavyopendwa nchini Kenya. Haya, Boomplay nchini Kenya, wasanii wetu wa Tanzania hapa wamechukua nafasi 6 kwenye wasanii 10 bora ambao wanafanya vizuri. Tanzania wameingia wasanii 6. Msanii namba 1 ambaye anashikilia nafasi ya kwanza anaitwa Jay Melody. Kama utaki basi kunya maboga, lakini Jay Melody ndiye msanii wa kwanza kusikilizwa, ndiye msanii namba 1 ambaye amesikilizwa sana kwenye Boomplay, anaitwa Jay Melody. Lakini pia nafasi ya pili ikifuatiwa na Vybz Kartel wa Jamaica,
Pool party. If I even the beach, me have to reach.
huyo yeye alishika nafasi ya pili. Lakini wakati huo nafasi ya tatu kusikilizwa zaidi kwenye Boomplay anaitwa Official Zuchu. Zuchu ameshika nafasi ya tatu kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye Boomplay. Lakini wakati huo nafasi ya 4 inashikiliwa na Diamond Platnumz,
Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va?
Simba la Masimba Dangote. Wakati huo nafasi ya 5 ambao wamesikilizwa zaidi Boomplay anaitwa D Voice.
Ngoja ninywe kidogo, nikilewa ndo nakuwa mtamu. Mwenzako hivi hivi na kwa sino.
Wakati huo nafasi ya 6 sasa inakamatwa na Marioo.
Nanchekesha. Halo.
Marioo ameshika nafasi ya 6 kati ya watu waimbaji ambao wamesikilizwa zaidi kwenye Boomplay. Hao ndio walikuwa wasanii 6 kutoka Tanzania ambao wanafanya vizuri kwenye mtandao wa Boomplay. Sasa Jay Melody nafasi ya kwanza, nafasi ya pili haikuwa Tanzania, nafasi ya pili ilikwenda kule Jamaica. Nafasi ya tatu ikarudi Tanzania ikichukuliwa na Zuchu, nafasi ya 4 ikachukuliwa na Diamond Platnumz, lakini pia nafasi ya 5 ilichukuliwa na D Voice, huku nafasi ya 6 ikichukuliwa na Marioo. Sasa tunachuana na Wakenya. Wabongo wamechukua nafasi nyingi muhimu. Haya, kwenye orodha hiyo ya wasanii wa Kenya waliowakilisha nchi yao ni Wakadinali. Kuna watu wanaitwa Wakadinali au waliweza kushika nafasi ya 7 Wakadinali, lakini pia nafasi ya 8 ilishikiliwa na Diana.Codes, na wakati huo nafasi ya 9 ilishikiliwa na DJ Wiz. Hali hii inaonyesha ushawishi wa Bongo Flava kwenye soko la Afrika Mashariki, huku Tanzania ikizidi kudhihirisha uwezo wake wa kimuziki. Muziki wa Afrika Mashariki unaonekana kuimarika na mashabiki wanaendelea kufurahia sauti muhimu kutoka kwa wasanii wa eneo hili. Haya, Tanzania tumeweza kushika nafasi ya kwanza kupitia Bongo Flava, waliobakia wengine ndo hao. Hapo hayupo Willy Paul, si nani nani, ni watu wa kawaida tu, DJ Wiz, lakini ni watu ambao wanafanya vizuri. Na hii haijawahi kutokea tangia dunia kuumbwa, Tanzania kushika nafasi ya kwanza. Kwenye mpira tu ndo hamna kitu, lakini kwenye vitu vingine ogopa sana.